Warahmatullahi wabarakatuh. Alafu Ali, leo nataka usonge pande hii.
Nani mimi?
Usiende sana pande hiyo, lete hiyo Qur'ani.
Haya, haya, songa huko.
Nataka muje pande hii. Jana kidogo mlisonga sana pande hiyo.
Haye, haye.
Namna hivi. Mimi wananiita Salim, wao wanakuitaje?
Mimi naitwa Peter.
Peter. Asante sana. Swali yako ya wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Tena unaitwa Peter. Mimi zamani pia nilikuwa naitwa Peter. Lakini nilipoangalia angalia hiyo jina nikaachana nayo kwa sababu inamaanisha mawe. Nikachukua Salim.
Haimaanishi uchambuzi wa majina. Nataka kwanza ndio
Lete swali ya leo.
Haya, swali yako.
nataka swali yangu la leo.
Lete swali.
Swali yako.
Swali langu liko hivi.
Aha.
Yesu eti alijificha.
Ati ama Biblia imesema
Eti Ali, wacha huyu nani, si unajua angalia
Eti alijificha. Nataka mnifungulie Luka 23 44 na 45.
Haya, Luka 23 44 45.
Luka 23:44 43.
Naam, ainjike swali yake.
Haya. Luka 23 44. Haya. 23 ndio hiyo. Tuangalie 40 43 44.
44 43. Sijasema 43.
Oh, usijali, nakusomea tu. Hapo ilikuwa yapata saa 6. Kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mpaka wapi?
Umefika 40 na ngapi na sita? Endelea ikwambie ni nini naenda yako mbele.
Nimepita hata.
Roho yako ilienda wapi?
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Ni kujificha hiyo.
Ndio swali yako hiyo.
Enda Mathayo 27:54.
Hiyo ndio swali. Ujue hii ni saa 6.
Msomee mpaka uulize swali yake, bado hajauliza swali.
Haya, ngapi ngapi?
Tumemalizana nayo. Enda Mathayo 27:54.
Mathayo ngapi?
27:54.
Mathayo 27:54. Unaua mtoto ya watu. 20 na ngapi? 27:54. Sawa sawa. Inasema hivi, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yalifanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mpaka wapi?
Hiyo ni ngapi umesoma hiyo?
Si uliniambia nisome 50 na ngapi?
Swali yako ni gani? Unajua nasubiri swali bado huja.
Si nimeanza 54.
Sijauliza swali, nataka hiyo kusoma. Sijauliza swali.
Haya, somewa alafu uulize swali.
Nataka mnisomee hii 54 kabla utaenda 20 mstari wa kwanza.
Haya. Somea haraka haraka juu ya muda pia inakimbia, ndio aulize swali.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yalifanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Hiyo endelea kidogo.
Mpaka wapi nisome sasa? Unaendelee. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwemo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo.
Sioni kama inaingiana, sioni kama inaingiana.
Haya, basi chukua Biblia, fanya research, alafu ndio uulize swali yako.
Fanya research sasa. Nenda ukafanya research.
Sio
Swali yako ni gani ama ulete swali yako? Swali yako ni gani?
Hana swali, achana naye.
swali langu nasema hivi, Yesu alikufa ama hakukufa? Kujificha alijifichaje?
Ndio unauliza swali yako. Kama Yesu alikufa.
Alijifichaje? Kwa hivyo Yesu hakukufa.
Oh, kwa hivyo Yesu hakukufa. Haya, Qur'ani 4. Lete huko. Siwe unaona unataabika sana.
Mimi situmii Korani, mimi natumia Biblia.
Si umeniuliza mimi ni Muislamu na umeniuliza je, Yesu alikufa? So unahitaji ufunzwe. Sasa kuwa mpole ndio ufunzwe.
Kuwa mpole na usiwe na pupa.
Si ndio nakufunza?
Sio kufunzwa, ni kuelezewa.
So wewe unataka, si ndio nakueleza basi kama hutaki kufunzwa?
Ni kuelezewa.
Wewe umeuliza swali very simple question. Qur'ani 4:157.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao
Tumemua Masihi.
Ehe.
Sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Ehe. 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 Asante.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhana tu.
La kusema Ehe. Ehe.
Na kwa hakika na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Na kwa yakini basi Unasikia wewe umeniuliza simple question. Qur'ani inaniambia hakuuawa bali umeondoka.
Ameenda.
Basi haki na batili haiwezi kukaa pamoja.
Unafurahia mtu kukufa?
Haki na batili haiwezi kukaa pamoja siku zote.
Haiwezi kaa pamoja, haiwezi. Ndio batili nakimbia
Na nilikuwa nataka nimuingize kwa Biblia nimalizane na huko. Hapo ukikuja ni postmortem, lazima uwe umejiandaa. Sasa hapa mimi naendaga polepole, sinanga mbio. Haya kaka, wanakuita nani?
Mimi wananiita Paul ama Paulo.
Paulo. Jina kubwa hilo Paulo bana. Huyu ndiye ameleta mambo katika hii ardhi ambayo yana maneno.
vurugu katika dunia.
Paulo, wewe Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Ainjika swali ya kuwauliza Waislamu kwa leo.
Kuna swali nataka niulize.
Naam.
Vile umesema hapa Yesu alijificha. Mimi sijawahi sikia kitu kama hiyo. So ninauliza juu si watu tunaambiwa kwa Biblia Yesu alikufa na baada ya siku ya tatu akafufuka. Alisulubishwa, baada ya siku ya tatu akafufuka. Sasa Yesu kujificha, alijificha wapi na kwa nini kama ndio alijificha na mwisho alipatikana akauliwa, kwa nini alijificha?
Asante sana.
Ni wapi?
Sasa wacha niingirudi kwa Biblia.
Nataka nielewe
Unajua unataka kuelewa. Hizi aya hamwezi somewa katika kanisani. 12:38-36 kitabu cha Yohana.
Na ukawaje wewe ni Muislamu unajua Biblia?
Mimi unajua sisi Waislamu huwa kuna kitu tunafunzwa.
Tunasoma vitabu zote.
Ukiwa Muislamu haukui Muislamu kwa sababu wazazi wako ni Waislamu ama nini, hapana. Unakuwa Muislamu kwa sababu umejua Uislamu ndio ukweli. Na ukijua Uislamu ndio ukweli lazima usome, ili ukipatwa na mtu yote akakuuliza juu ya imani yako unajua. Unanipata? Sisi hatufuatangi tu viongozi, ukiambiwa twende mbele unaenda, twende nyuma unaenda, hapana. Akisema twende mbele unamuuliza ni wapi imesema twende mbele? Unaona? So Uislamu ni kusoma ili ufahamu. Na Muislamu hajawekewa limitation, tunasoma mpaka vitabu vya Wahindi. Kuna jamaa anaitwa Zakir Naik, anadili na wale Wahindi wengine wanaabudu ng'ombe. Amesoma kitabu yao ya gitaa yote, anawapiga, anaonyesha kuonyesha, kwa sababu Uislamu ni werefu, lazima uwe na akili ya kusoma na kuelewa vitu vingi. Sasa sikiza mambo ya Yesu kwenda kujificha 12:36.
Haya,
Na nataka kwanza uone alijificha, alafu alijificha wapi?
kitabu cha Yohana 12 aya 36.
Nitakupeleka kote. 12 Yohana 36, muonyeshe.
Madamu nayo nuru,
Yesu anasema maadamu mnayo nuru, tena anasema iaminini hiyo nuru.
iaminini hiyo nuru, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Tena anawaambia ili muwe wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu, hayo aliyasema Yesu,
Rudia ndio aone vizuri. Hayo ni maneno aliyoyazungumza Bwana Yesu.
akaenda zake
Akaenda zake akajificha.
akajificha wasimuone.
Unasikia? So Yesu ameingia exile. Sasa umeuliza alijificha wapi? 7:1.
Haya, hapo hapo Yohana.
Alijificha wapi na ni kwa nini ajifiche? 7:1 Yohana. Hiyo hiyo Yohana inakueleza.
Na baada ya hayo
Na baada ya maneno hayo
Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Yesu alienda akatembea katika Galilaya,
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
kwa sababu Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kwa nini?
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu Wayahudi unasikia? So Yesu alijificha kwa sababu anataka kuuawa. Wale waliokuwa wanapanga kumuua ni Mayahudi. So Yesu akajua hapa mimi siwezi kaa, manake hapa mimi nitauliwa nikikaa. Ndio nikampa for example ule jamaa, kama unatafuta labda na makarao hapa, utasema hapana, hapa nikikaa nitauawa. Na wengine wanakupatianga hata fea, wanakuambia tukipatana nayo unaenda. Sasa yeye alipoona hivyo akaenda akajificha. So Yesu alienda kujificha ili asiuawe. Na hii kifo ni watu wanamsukumia Yesu. Kwa nini? Yesu aliona, alimuomba mpaka Mungu amuondolee mambo ya kifo.
Mungu
Kwa sababu Yesu hana haja na hii kufa. 26:39. Yesu alienda tena akakesa akalia, niondolee hii kifo. Sasa nyinyi mnataka tu mtu akufe. Hebu sikiza.
inasema hivi, akaendelea mbele kidogo,
Huyu ni Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Sikiza maombi ya Yesu. Akaomba akisema, Baba,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ni kikombe cha umauti. Malizia.
walakini si kama nitakavyo mimi,
Walakini si kama nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
kama utakavyo wewe Mungu. Kwa sababu unapoomba dua hulazimishi Mungu, anamwambia niondolee kikombe hichi cha mauti. Lakini swali tunajiuliza, je, Mungu alisikia dua za Yesu ama hakusikia?
Hakusikia.
5:7 Waebrania.
Mambo ya Waebrania 5 aya ya 7 inasema,
Kwa sababu Mungu anasema katika Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Sasa Yesu hawezi kuomba alafu akanyimwa. Because kiongozi kama ataomba na anyimwe, na Mungu anasema ombeni mtapewa, sisi watu wa kawaida tutaomba nini?
Waebrania, hii mambo ya Waebrania 5 aya ya 7 inasema,
5:7. Angalia kama alisikilizwa.
yeye siku hizo za mwili wake
Yeye katika siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumuokoa
na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika mauti ambayo anataka kuuliwa.
Maombi na dua,
Maombi na dua, na ndio Yesu akaomba na akaomba Mungu na akafanya dua. Malizia.
maombi na madua, na pamoja na kulia sana
Na Yesu alilia sana mpaka akatokwa na damu.
na machozi, akasikilizwa.
Na machozi. Muonyeshe huyu.
Angalia, akasikilizwa
Akafanywaje? Akasikilizwa. Kwa nini Yesu alisikilizwa na Mungu? Malizia.
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Allah. Kumbe Yesu alisikilizwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu.
Cha Mungu.
Bas, unaposikilizwa na Mungu usaondolewa hiyo.
Nimeelewa. Mimi sikuwa najua hiyo.
Umeelewa?
Umeelewa?
Hizi ni vitu ambao hauwezi kufunzwa kwa sababu wanajua ukifunzwa hizi wewe hautaingia katika mitego ya watu wanaotaka.
Huwezi eleza.
Mimi nimeenda kanisa miaka refu, miaka mingi.
Umeenda kanisa miaka mingi.
Karibu 10 na.
Karibu 10 na mimi nilikuwa naenda kanisa ya Roman Catholic. Nimelelewa kule, nimesomea katika missionary school. Mimi mwenyewe nilikuwa altar boy.
Sijaisikia mafundisho kama hiyo.
Hujaisikia na huwezi sikia kwa sababu pale kuna mbinu mbili. Unapoingia kanisani, most of time wachungaji wanakumasta, wanataka kukuombea kufaulu peke yake. Wewe sikiza, maombi mingi ni ya kufaulu. Tena wanakuambia panda mbegu, sijui utapata gari, utapata nyumba. Yaani ni kufaulu tu, lakini hakufunzi zile mambo yanayohitajika, hawezi kukufunza. Na mambo ya 10% unaambiwa toa fungu la 10 kila mwisho wa mwezi. Biblia mzima na vitabu vya historia hakuna kitabu inasema utoe sadaka au utoe fungu la 10 kila mwisho wa mwezi.
Fungu la 10 mwisho wa mwezi.
Hakuna. Hakuna mahali inasema utoe kila mwisho wa mwezi, hakuna.
Hakuna.
Na kama iko mtu anitolea hapa utoe fungu la 10 kila mwisho wa mwezi, mimi nitakuwa ni muongo. Fungu la 10 linatolewa wakati wa mwaka. Wacha nikuonyeshe hiyo ndio niende ingine.
Kumbukumbu la Taurati
Mungu alikuwa anaambia Musa. Kitambo walikuwa wanatoa mnyama inachinjwa, ng'ombe, mbuzi inachinjwa kama fungu la 10.
Sikiza, ilikuwa inatolewa hiyo fungu la 10 ilikuwa inatolewa lakini sio kila siku ya, sio kila mwisho wa mwezi, hapana.
Mungu alikuwa anaambia Musa mwenyewe anabii.
14:22 niangalilie kitabu cha Kutoka au Kumbukumbu ya Taurati.
14 ni kumbukumbu, ndio nilikuwa natafuta Kumbukumbu la Taurati. Ngoja sasa,
14:22. Kumbukumbu 14:22.
Kumbukumbu 14:22.
Nataka umuonyeshe huyu. Kuna mambo ya kutoa kila mwisho wa mwezi.
Angalia bapo,
Hiyo kila mwisho wa mwezi ni wizi hiyo.
unaambiwa tena usiache kutoa.
Nataka uone vizuri unatoa namna gani.
Inasema
Na mnasonga tu huko, sijui kwa nini mnapenda pande hiyo sana.
hivi, usiache kutoa zaka
Sikiza, usiwache kutoa zaka.
ya fungu la 10
Sikiza, ndio hii. Nataka uangalie ya fungu la 10 hiyo zaka. Sasa je, inatolewa kila mwezi ama vipi? Teremka.
katika maongeo yote ya mbegu zako yatokao shamba, mwaka mwaka baada ya mwaka
Naam. Unasikia? So fungu la 10 inatolewa mwaka baada ya mwaka, sio mwisho wa mwezi, ni mwaka.
baada ya mwaka.
Na ndio sisi Waislamu tunatoa kitu inaitwa zaka mwaka, sio kila mwisho wa mwezi, hapana. Kwani kila mwisho wa mwezi huyo mtu ni KRA? KRA bana ndio unatoa kila mwisho wa mwezi, wanakuitisha sijui nini. Hapana, fungu la 10 anaambiwa unatoa mwaka baada ya mwaka. Na sasa ukitoa mwaka baada ya mwaka utapea nani?
Sikiza hapo chini nasema upee kina nani? Teremkia hapa chini, nataka ione vizuri.
Na aya zingine.
Hapa hapa nataka aone inapewa na.
Kila mwaka wa tatu
Sikiza tena, kila mwaka wa tatu, mwisho wa mwaka wa tatu.
mwisho wake toa fungu la kumi lote
Sikiza, sio kila mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka wa tatu utoe fungu la kumi. Malizia hapo, inapewa nani?
na lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya mlango yako, na Mlawi kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe,
Asanti. Sikiza, unapatia Mlawi kwa sababu Walawi walikuwa hawaridhi wala hawana chochote. Malizia.
na mgeni
Na mgeni, unaona mgeni ni mtu amekuja kukutembelea, labda ana mashida, unampatia. Malizia.
na yatima
Na yatima ndio inafaa uende kupatia. Malizia.
na mjane aliyeifiliwa na mumewe,
Na mjane, mtu ambaye mume wake amekufa na mume ndio alikuwa provider, anafaa umpatie hiyo fungu la kumi akajisaidie. Malizia.
walio ndani ya mlango yako, na waje wale na kushiba,
Na wakuje wakule na washibe, sio mambo ya kupelekea mchungaji. Hakuna andiko inasema upelekee fungu la kumi mchungaji, my friend. Tena hii
ili kwamba Bwana Mungu wako
ili kwamba Bwana Mungu wako.
akubarikie katika kazi yako yote ya mkono wako.
Basi ukitaka baraka unaambiwa wewe tafuta labda mtu ambaye ni mgeni ambaye hana namna, mpatie, patia yatima au wajane.
Yatima, wajane.
Wajane ni ule bwanake amefariki na unajua bwana ndio provider, sawa eh? Enda umpatie, ndio hivyo. Leta swali lingine.
Sina swali lingine, ni
Swali lingine baba.
Una swali lingine?
umeelewa hiyo?
Je, wewe unamjua Muhammad?
Eh?
Muhammad unamjua?
Muhammad. Huwa namsikia, simjui vile lakini namsikia.
Umjui Muhammad? Unamsikia tu. Sikiza, Muhammad nani? Hebu muonyeshe hapo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Na kama Muhammad ni mtume wa Mungu, anatuhusu vipi sisi wa Kikuyu, Wajaluo na Wakisii na wale wengine? Anatuhusu namna gani? 21:107 Qur'an. 107 Qur'an.
21:107 inasema, angalia.
Nataka uone mwenyewe hapa.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja
Asante. Kila mmoja katika hao mitume
alipelekwa kabila yake
alikuwa anapelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote
Allah, kumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya
Wote.
watu wote. So wewe hapa umesimama, mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Unanipata eh? Lakini sisi katika imani ya Kiislamu nguzo ya imani ni sita. Tunaamini manabii wote. Katika hizo nguzo kuna nguzo moja ni kuamini manabii wote. Hatubagui nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi na wewe hatukuandikia Mungu barua atume nabii fulani ndio tufuate. Ni kazi ya Mungu kutuma nabii anayetaka, sisi kazi yetu ni kufuata. Na nipata vizuri eh?
Nimeelewa. Nimeelewa hapo.
So karibu katika Uislamu. Qur'ani 6:126 Qur'an.
6:126 inasema, angalia babu, ndio hii 6:126.
6:126 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu iliyofanyaje? Yaani Uislamu haina kona kona. Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, yani iko straight. Yaani Mungu hajakuwekea kona kona, hapana, amekuwekea njia ambayo iko straight, ambayo ni ya Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwa amri ya mtu yoyote. Sawa eh? Na sisi Waislamu hatuna mediator hiyo nyinyi mnasemanga sijui ati una mediator sijui nini, hapana. Sisi Waislamu ukiomba Mungu unamuomba direct Mungu. 17:22 Qur'an. Sisi si ati unaomba kama nyinyi unaomba kwa jina la fulani ati naomba. Sisi tunaongea na Mungu direct. Sasa wewe nakuuliza, mtoto ambaye ana hapa tuna watoto wawili hivi eh? Mtoto mmoja akuje aambie mama yake, nataka labda aanze kupita kwa mama yake, nataka mama uende kwa baba uniombee hii. Lakini huyu mwingine mtoto amekuja kwako direct na akakwambia, babangu, mimi niko na shida na nimefukuzwa shule, nahitaji kalamu na nini. So, ni mgani kwanza utapatia?
Wewe amekuja direct.
Ule amekuja direct kwako, sio mtu anayepita kando kando huko.
Direct. Sikiza sasa. Sasa wa direct usikize.
Sasa sisi huwa tunaenda direct kwa Mungu. 17:22 Qur'ani.
Usifanye Mungu mwingine
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu
pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndio hii. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa Mwenye kulaumiwa.
pamoja. Asante.
Na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote
Na Mola wako amehukumu ya kwamba usimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio unafaa kuabudu.
ila yeye tu,
Hufai kuabudu Mungu wawili au watatu au wanne, unaabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Peke yake.
Sawa, nimeelewa.
Umeelewa?
Asante kwa hiyo mafundisho.
So karibu sana kwa Uislamu.
Asante sana ndugu yangu. Si kesho mtakuwa huko.
Uko karibu kuwa Muislamu.
Inshallah, inshallah. Sasa kesho hatujui, Mungu ndo anajua.
Kuwa Muislamu, okoa maisha yako bana.
Tunasemanga inshallah Mungu.
Okoa maisha yako na moto ya Jahannam.
Tunaenda kazi kesho pia.
Sawa inshallah. Basi karibu sana katika Uislamu.
Haya, karibu sana. Haya, nani ana swali?
Haya. Kuna kaka hapa nilikuwa naona anataka kuuliza swali. Karibu kaka.
Na alikuja kitambo sana. Kwanza huyu mwenye kofia.
Nafasi.
Njoo babu.
Nafasi. Ala, na mzee wangu nafasi iko.
Dada, yule dada.
Dada karibu.
Njoo.
Karibu hapa. Karibu hapa.
Unaona mpaka mfanyabiashara anakuja.
Sasa watu naona wa nje ndio wanafahamu zaidi.
Bana. Karibu sana. Salama.
Nzuri. Ayambia wale.
Mbiore.
Kwa ilile buya.
Buya.
Asante sana. Mimi wananiita Salim kawaida. Wewe wanakuita nani?
Philip Nyabane.
Asante sana. Swali ya leo ni gani? Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo lakini sijashika vizuri, lakini kuna swali.
Oh, so uko katikati tu. Injika swali.
Swali hii sasa, Kiislamu. Sasa sadaka yenu ni gani ama yani nini fungo lenu la kumi ni gani?
Oh.
Asante. Sisi tuna vitu mbili. Kuna sadaka ambayo sadaka unatoa kwa hiari yako, kwa sababu sadaka haijalazimishwa, ila sadaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Sadaka ina uzito mkubwa sana. So sisi huwa tunatoa sadaka, na kuna kitu ni lazima mtu atoe ambayo inaitwa zaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, na zaka na sadaka zote zinapewa maskini, haipewi tajiri. 9:60 Qur'an. Muonyeshe ya sadaka.
Angalia hapa. Hii ni 9 Aya, tena inaanza na sadaka.
Sasa tuanze.
Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa:
Sadaka hupewa watu hawa.
Mafakiri
Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma, Na masikini ndio wanapewa sadaka.
na maskini. Unaona?
So ukiona jirani yako ako na mtoto ameshindwa kurudisha shule, wewe kama mtu ambaye uko na uwezo unatoa sadaka yako, unamuuliza shule watoto wanalipa ngapi? 5,000. Anakupa 5,000, hiyo ni sadaka yake, unaenda unalipa shule. Lakini sio uchukue hiyo 5,000 uende ukapatie mtu anakaa Karen, mtu watoto wake hata wasomi Kenya, wanasoma Germany, ana pesa kupindukia, alafu ndio unaenda kupatia hiyo 5,000. Hakuna baraka iko hapo wala nini. Saidia maskini yule yuko karibu, alafu Mungu atakusaidia. Yeah.
Wakati gani?
Wakati wowote sadaka kutoa.
Wakati wowote.
Sadaka haina mpaka. Sadaka unaweza toa sadaka ya mbuzi ukapea mtu, unaweza toa sadaka ya nguo ukapea mtu, unaweza toa sadaka ya chakula ukapea mtu, unaweza toa sadaka ya pesa ukapea mtu, lakini mtu ambaye unayempatia lazima awe maskini, asiwe tajiri.
Awe maskini.
Na hii mlisema inaenda tuseme kama mwaka ya kwanza, ya pili, tuseme ya tatu.
Hiyo ni zaka.
Hiyo ni zaka. Zaka ndio inatolewa kila mwaka.
Na nyinyi mnaitoa wakati gani?
Sisi tunaitoa, yani wewe ndio unapiga hesabu zako kwa mwaka. Sasa wewe unaweza piga hesabu yako mwaka wako unaishia hapa, biashara zako umefanya hivi, hiyo mwaka moja unaangalia unatoa 2.5. Unaona eh? Katika ile mali yako umepata, umetoa hasara yako ile yote umepata faida, umetoa, umeweka kando, unaangalia faida iliyobaki, unaona ni milioni 3 ambao uko nazo kwa benki. Katika hizo milioni 3 kuna haki ya maskini pale, ndio inaitwa zaka. Na ukikosa kutoa zaka na wewe una uwezo, utaenda motoni. Manake zaka ni katika nguzo ya Uislamu. Zaka ni kama sala, kwa sababu nguzo ya Uislamu ni 5. Ya kwanza ni shahada. Ndio unasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya pili ni sala. Ya tatu nguzo ya Uislamu ni zaka.
Zaka.
Zaka, unatoa zaka.
Sasa ndio
Nne, unafunga mwezi wa Ramadhani, unafunga kitu tunaita saumu. Ya tano, unaenda kuhiji kama uko na uwezo. Kama huna uwezo unachinja. Sisi tukiwa hapa kwa sababu hatuna uwezo wa kwenda kuhiji ndio tunachinja. Wale wako na uwezo lazima aende, na akikataa bado kwenda kuhiji na ako na uwezo ni tajiri, ataulizwa na Mungu, kwa sababu hizi nguzo 5 hakuna ambayo inaingia dharura isipokuwa kwenda kuhiji kama huna pesa, kama una mali, ndio unaambiwa unakaa hapa, unachinja, unaandikiwa sawa sawa, umeenda kuhiji.
Una mali.
So katika nguzo ya Uislamu tano, zaka iko katika nguzo ya Uislamu. So lazima utoe kama uko na mali. Na ndio unasikia matajiri wanapatia maskini ili maskini naye aendeleze ile pesa. Kwa mfano umepewa milioni 5 na tajiri, itabidi akufunze namna ya kufanya biashara. Hizo milioni 5 baada ya mwaka na wewe utapea maskini mwingine. So baada ya miaka kama 30 hiyo area hakuna maskini.
Maskini itaisha.
Because msamaliza ule umaskini, kwa sababu matajiri wanaangalia maskini, nao maskini wanatia bidii, wanaanza kutafuta maskini nyingine sehemu nyingine. Sasa Uislamu ndio ina operate hivyo. Sio kama nyinyi mnatajirisha matajiri tu. Nyinyi kazi yenu mnatajirisha matajiri tu peke yake. Sionangi mkisaidia wale maskini wame nini. Ndio unaona mtu anakuwa sijui anapiga gita, unasikia tena anakuwa trilionea kwa sababu amefungua kanisa yake.
Trilionea.
Sadaka zote na nini mnamwagia pale na bibi yake ananona.
Mnamwaga tuko.
Hiyo sio katika Uislamu. Uislamu ni uangalie maskini unasaidia. Na uwezi saidia maskini kama mamako babako ana shida na babako hawapewi zaka, babako hawezi kupatiwa sadaka, babako ana haki katika mali yako.
Ana haki.
Ni mali yako ile uko nao, unasema baba, mimi nakukatia milioni 10 uende ujifanyie mambo hapo na nini, kwa sababu na mama.
Saidie. Ama mama.
Sasa wale wengine ndio utaangalia upande wa sadaka ama upande wa zaka, lakini wazazi wana haki katika mali yako, na ukikosa kuwasaidia katika Uislamu ni dhambi.
Ni dhambi.
Unaenda motoni direct.
Kukosa kusaidia wazazi ni dhambi katika Uislamu.
Haya, na sasa tuseme nyinyi Waislamu.
Naam.
Sasa tuseme mko sasa mkutano kwa kanisa.
Naam.
Mnatubu hivyo na mkimaliza mnaenda hivyo, hakuna kutoa kitu yoyote.
Ala, unatoa kitu ya nini? Kwani unalipishwa? Ala, unajua nyinyi nawashangaa. Kwani unalipishwa?
Unajua?
Haulipishwi. Ile kitu unafanya, ukiingia kwa msikiti unatawadha, kuna maji unatumia kutawadha. Sasa wewe kama ni tajiri, kama wewe Mungu amekujalia una mali, unaenda unauliza bili ya maji inakuja ngapi mwaka hii? Unaambiwa labda inakuja 10,000. Unasema hiyo nitasimamia miaka 3. Yeah. Lakini sio ati ukienda kuabudu unalipishwa. Hapana, hiyo sisi hatuna katika Uislamu, hatuna.
Ai.
Kwa mfano hata sisi kuna msikiti tunajenga hapa Nyadhona. Hakuna ati mambo ati lazima ulazimishe watu ani, hapana, tunatangazia watu kuna msikiti iko hivi. Alafu unasikia Muislamu anakupigia simu anakuambia hiyo mkeka umesema ni ngapi? 230,000 mkeka eh? Ah, hiyo mimi nitasimamia. Kwa sababu Mungu amempa.
Ampe.
Mungu amemjalia, sio maskini tena waende kunini. Ule Mungu amemjalia ndio anafaa kusaidia. Kama stima tulikuwa tunaweka unasikia ni 250,000. Jamaa mmoja anasema hiyo stima mimi nitasimamia kwa sababu Mungu amempa. Na hii pesa ukufi nayo ukaenda nayo kaburini. Sasa kwa nini unaikamatia hivi sana? Na ukitoa unapata thawabu, lakini usitoe kwenda kusaidia matajiri. Hiyo ndio tatizo huwa nyinyi mwafanya, kusaidia matajiri badala ya kusaidia maskini. Wewe unaweza ona mtu kama wewe unatoa 2,000 kwa kanisa, lakini ndugu yako umetoka tumbo moja ameshindwa kupeleka mtoto shule. Nini ilikuwa inafaa uanze kwanza?
Nimsaidia.
Ilikuwa kwanza uanze umsaidie huyu ndugu yako, sio kupelekea mchungaji pale yeye atembee na Range Rover na wewe ndugu yako huku mtoto asomi. Hai my friend, chanukeni hizi.
My friend.
Hizi ni vitu, ni mbinu mlitengenezewa ya kuibiwa bana. We tafuta maskini, enda wasaidia, na utaniuliza, utakuja kuniuliza. Mungu lazima atakubariki kwa sababu unasaidia wale ambao wanyonge, na ndio Mungu target yake ni wale wanyonge wasaidike.
Sasa Kiislamu utajuaje kama huyu ni maskini?
Na
Ai.
maskini hananga kuelezwa. Huyu kaka akoje?
Ai, wewe yaani unajuaje?
Tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa. Maskini hainanga mambo ya kuelezwa kwa sababu obvious, ukiona mtu ako pale Karen na anatembea na Range Rover, kesho anakuja tena na V8, kesho kutwa anakuja na Mercedes Benz, unajua huyu ni mtu anajiweza. Maskini ukija hapa kijiji utaona hata unga ya kupika jioni hana. So maskini hainanga formula, na ukimwangalia unaona kiatu yake hata imeisha.
Ai, hata hey.
Kuna wengine hawasemi. Kuna wengine hawasemi.
Hata wasemi. Lakini unawaangalia tu wewe utaangalia uone labda mtu ni maskini, kwa sababu mtu hawezi kuwa na pesa na anaishi maisha ya dhiki. Ati ukiingia kwake anawasha ile kataya nini bado karoboi na shida.
Karoboi.
Utaona mtu maskini hauna haja ya kuelezwa, na unajua hata situation zake, kwa sababu matajiri utajua anaishi Runda, anaishi wapi, unajua ni mtu anajiweza bana. Hata kutembea kwake unaona nini anatembea nayo bana.
Sio mtu anatembea na baiskeli. Sasa sisi huwa tunafanya hivi, kama mtu ana uwezo, kama ako na pikipiki, anafaa anaangalia mtu ambaye anatembea miguu ama baiskeli. Mtu ambaye ako na gari anafaa kuangalia mtu wa pikipiki na mtu wa nini na huyu mwingine anatembea miguu, kwa sababu hao ndio wako chini yake. Sisi Waislamu unaangalia wale wako chini yake. Kama wewe unatembea na ndege, yani hizi helikopta, basi unaangalia wale hata wanatembea na gari kidogo unaangalia, kwa sababu wewe Mungu amekupa fadhila kubwa sana, uko na mali nyingi sana.
Eh.
Kwa sababu Mungu alileta hizi vitu kwa ajili ya kusaidia wale wanyonge, lakini sio kwa ajili ya mtu mmoja kujitajirisha.
Swali lingine.
Yeah.
Sasa sina swali, nimeshukuru.
So karibu katika Uislamu.
Asante.
Kwa Muislamu ni kutamka shahada, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah, unakuwa Muislamu. Yeah. Nguzo ya pili tunakufunza namna ya kusali, na hakuna kulipishwa ati ukienda msikitini ati unatoa lazima ulipishwe, hapana.
Ai, kwani kuna KRA?
Najua kwenu mimi najua chenye anaozungumza. Kuna mpaka kitabu ya deni, na ukifariki kama huko unatoa sadaka uwezi zikwa na mchungaji. Mimi najua chenye unaongea, manake nilikuwa huko.
Ati ni ukweli?
Sisi katika Uislamu, Muislamu akikufa na ashikiliwe, kwa mfano ameshikiliwa Kenyatta.
Deni.
Kwa mfano hata kuna juzi kuna Muislamu alifariki akawa ameshikiliwa pale Kenyatta kwa sababu ya deni. Ukaenda ukaeleza wale ambao wana uwezo na ni Waislamu, ukawaeleza kuna Muislamu amekufa na amezuiwa kwa sababu ya hii, wakakosa kumnusuru, wanaandikiwa dhambi kwa sababu Mungu amewapa uwezo. So wakisikia hivyo wanafaa wanakuchukua, wanaenda pale, wana confirm bill, wanalipa. Mnachukua mnaenda mnazika, hakuna kulipishwa. Na shekhe anayezika pale hakuna kulipisha. Utalipisha nini? Mtu amefariki na lazima afanyiwe haki yake, azikwe. Wewe unasema ati siwezi zika mpaka ulipe hii deni ulikuwa nayo. My friend, hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu. Uislamu ndio dini peke yake inaweka watu wote level moja. Yaani mtu afariki na ni Muislamu na watu wako kadi hiyo ni Waislamu, wakose kumzika, wanapata dhambi wote kwa Mungu. Wote wanaandikiwa dhambi. Lazima waharakishe waende wamzike. Maadamu tu anajulikana ni Muislamu. Na kuna mtu ana testify anasema huyu kaka ni Muislamu, mimi namjua ni Muislamu na huyu yeye ni Muislamu, anasema huyu ni Muislamu, lazima azikwe na Waislamu. Sio mambo ya kwenda kuchunguza chunguza, alikuwa ni kuna Muislamu amesema huyu ni Muislamu, basi anazikwa na Waislamu.
Nimesikia.
So karibu sana katika Uislamu. Sijui nini nakuzuia kuwa Muislamu.
Asante, nimeshukuru.
Haya, kuna mtu mwingine ana swali. Unajua mimi sitaki katika Uislamu hakuna kulazimishana, kazi yetu ni kufikisha. Basi hiyo ingine ni uamuzi wako. Ala. Wale majamaa maswali, karibu.
Hebu uliza huyu mzee, amekuja kitambo sana.
Karibu.
Njoo, salamu alaikum.
Nani wamesema ako na swali? Karibu hapa.
Njoo tuuliza swali moja.
Karibu injike swali.
Njoo tu swali moja, usio na wasiwasi.
Hauna swali? Asante. Nani yuko na swali?
Aya, njoo.
Karibu hapo injike swali.
Huyu tulikuwa naye jana. Ilikuwa jana juzi.
Juzi nadhani. Mimi wananiita Salim kawaida.
Hata jana alikuweko.
Wewe wanakuita nani?
Frederick.
Frederick, asante sana. Swali yako ya leo injika.
Aya, simama hivi.
Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante, injika swali yako ya leo.
Mimi nauliza hivi, kwa nini Waislamu huenda msikiti kila mara na sisi Wakristo tunaenda kanisa every, tuseme wengine wanaenda Saturday, wengine wanaenda Sunday, na Waislamu wanaenda
Naam.
Kila siku.
kila siku na kila saa?
Asante. Kwanza sisi Waislamu hatufanyi jambo lolote isipokuwa tuna mwongozo, na huo mwongozo ni Qur'ani. So sisi Waislamu tunaabudu mara tano kwa siku kwa msikiti, na hiyo mara tano imetajwa kwa Qur'ani, na nitakuonyesha kuanzia dhuhuri, alasiri, zote zimewekwa katika Qur'ani. Na wewe na ule labda mchungaji yuko hapa, unisaidie kwa andiko moja inayosema uabudu Jumapili au Jumamosi, utanisaidia hiyo. Na mimi nakutolea yangu 24:36 Qur'an. Nataka umuonyeshe
24 An-Nur 24:36 Qur'ani inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
36 Qur'an. Sikiza, waonekane kwa kusali nyakati tano.
katika nyumba
Tena hizo nyumba zinatajwa mahali mnafaa kwenda kusali nyakati tano. Nyumba gani?
ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha na zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Sikiza, wapatikane kwa msikiti nyakati tano, mara tano. Hiyo mara tano ni gani na gani? Sasa tutajuaje utaenda saa 8 ama saa 9 ama nini?
50
Sikiza, ni gani na gani? 50 na
50 50 39.
haraka haraka ungekuwa umefika hizo katika hizo nyanja. Ajionee na macho yake.
Basi angalia hapa, angalia hapa.
Mimi sitaki nini?
Basi vumilia kwa hayo wasemayo, na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua,
Mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua. Ni ile asubuhi unasikianga Allah.
sala ya asubuhi,
Sikiza, inaitwa sala ya asubuhi ambayo ni fajiri.
na kabla ya kuchwa adhuhuri
Na kabla ya kucha adhuhuri ni inaanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30 ndio adhuhuri hiyo.
na alasiri.
Arasiri ni hapa saa 10 ndio unasikia tunaenda saa 10. Arasiri hizo ni tatu. Malizia.
Na katika usiku pia mtukuze
Na katika usiku pia umtukuze Mola wako, inaitwa sala ya magharib.
sala ya magharibi
Na hapa tukimaliza ndio unasikianga tunaambia watu tunafunga tunakimbia kusali, inaitwa magharib. Na tukimaliza magharib kuna ingine ya saa 2 ya usiku. Sikiza, malizia uone. Magharibi na isha.
na isha
Isha ndio inakuja saa 2 ya usiku.
saa 2:15.
Saa 2, saa 2 na nusu.
Na pia baada ya kusujudu,
Na pia baada ya kuswali katika hizo sala za fardhi, yani
baada ya kusali sala za faradhi, usali sunna
kuna kitu kinaitwa sunna. Yani ukiingia kwa msikiti unapiga rakaa 2 kwanza, hiyo inaitwa sunna. Kuna
za baadhia na kablia ya kusali sala za faradhi.
ya baadia na kablia, yani asante. So ukiswali, ukiingia kwa mfano tunaenda kuswali, unaenda kuswali tuseme asubuhi, unaswali sunna rakaa 2.
Sunna
Zote zimetajwa kwa Qur'an. Na ndio unaona kila siku tunaenda, kwa sababu tumeambiwa kila siku msali sala 5. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu binadamu hajui ataondoka lini. Hakuna binadamu ako na risti yake anajua ataishi miaka ngapi. So ukikosea inabidi unatubu kwa Mungu kila wakati, ili mauti ikikupata uwe uko piwa kwa Mungu. Ndio unaona tunaenda pale tunasujudu, tunaomba Mungu msamaha na tunamtukuza Mwenyezi Mungu kila siku, kwa sababu wewe kwa mfano unagojea uende Sunday ukakufa Saturday na hujaenda Sunday, unaenda basi na matatizo mingi ya hiyo wiki mzima.
Na
Lakini mimi saa hii tukikuja hapa tumetoka dhuhuri, tumesali, tumeomba msamaha, asiri tumeswali asiri, tumeomba msamaha, na kabla ya asiri tuliswali dhuhuri, na saa hii tena tukimaliza tunaenda kuswali magharib kuomba msamaha, alafu usiku saa 2 tunaswali ndio uende kulala, unaomba msamaha hiyo mchana yote yale makosa umefanya, alafu asubuhi mapema tena unaomba msamaha.
asir
So kila siku uko tayari, kwa sababu tuko safari ya kurejea kwa Mola wetu.
kuna makosa mtu akikosa kwenda hata siku moja, kama mimi ni Muislamu.
Ni kuna makosa kwa sababu tale kuswala, tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala. Ni sala. So kama mtu haswali anakuwa ni tale kuswala na ataenda motoni. Ni makosa. Na ukichelewa lazima ulipe. So kama umechelewa dhuhuri, ukikuja alasiri lazima uswali dhuhuri alafu uswali alasiri. Lakini iwe umechelewa na kisababu, sio mchezo mchezo tu, wewe unalala tu hivi, umelala labda usingizi ikakupita.
ama umelala isingizi kakuchukua.
Unaona, kwa sababu ukilala kidogo akili wanga zinalala. Kiungo ambao akilali kwa mwili ni roho tu pekee. Hii inapiga, ina pump, tunaitanga roho tu. Hii ina pump damu. Hiyo ndio kiungo peke yake tangu uumbwe mpaka siku utakufa ndio inazimikanga. Hiyo izimikangi. Hata mtu akiwa kwa mashini hiyo tu ndio inapiga, lakini saa zingine akili zinaenda zinapumzika. So ukiwa Muislamu kukosa sala ni makosa. Ni makosa makubwa sana.
Kumaanisha mtu kawaida kama mimi hawezi ingia Uislamu juu mimi nitakosa kila mara.
Mtu kawaida
Juu mimi huenda kazi, tuseme naenda kibarua kila mara. Sasa nitaingiaje Uislamu kama hiyo nitaikosa kuenda msikiti kila mara?
No.
Asante. Wewe uko na kitu inaitwa dharura. Unanipata vizuri? Wewe unaenda kazi kila mara. Hapo ambapo unaenda kazi unaswalia hapo hapo. Sio lazima uende kwa msikiti. So Uislamu na sala hauwezi jificha kokote uliko, hata ukiwa kwa kitanda umelazwa hospitalini na umelala hivi, hauwezi hata kuinuka, unaswali na kidole. Unajua hapa niko katika rukuu, hapa niko katika sijida. Akili yako unaipeleka, niko rukuu, niko sijida, hapa nainuka nafanya hivi. Kama huwezi kwa kidole, haiwezi nyanyuka, wewe unaswali kwa akili yako, hapa niko katika hivi, niko katika hivi. Mungu anakuandikia kwa sababu ya nia yako. So in any situation, sala unasali. Uwe kazini unatafuta tu mkeka unaweka hapo. Alafu uzuri wa Uislamu, sala haimalizi dakika 5, ikienda sana dakika 7. So sio kitu ambayo itakunini. So lunch time umepatiwa dakika labda 20, unaweka tu mkeka wako hapo, unafunga sala yako. Allahu Akbar, unaswali, unamaliza, unafunga mkeka yako kidogo, unaweka pahali popote unakubaliwa kuswali.
Pahali ambapo hapana najisi. Sio lazima uende msikitini kama unaona kwenda msikitini ni dhiki. Lakini ukiwa karibu na msikiti ni faradhi kwa wanaume kwenda msikitini. Lakini wanawake wanaruhusiwa kuswali manyumbani mwao kwa sababu wana kazi nyingi sana. Dini ya Uislamu ndio dini imeweka mambo yote wepesi. Wanawake wanaruhusiwa kuswali manyumbani. Ananyonyesha, anafanya hivi, lakini aswali nyumbani. We mwanaume tembea, enda msikitini. Lakini kama uko kazini, umeenda kazini, swali hapo hapo kazini. Na ndio unaonanga ukienda safari, kwa mfano unaenda labda Mombasa, unaenda wapi, utapata watu wamesimamisha gari wanaswali hapo barabarani. So hauna kitu ya kukuzuia, hauna kitu ya kukuzuia kuabudu Mungu wako.
Hakuna option nyingine ndugu yangu.
Sawa, mbona hii yenyu iko tofauti na ile ya Christian? Juu sisi kama Wakristo tunaamini ile siku Mungu aliumba mbingu zote, alafu siku yake ya saba akapumzika. Sasa hiyo siku ndio huwa tunaenda kanisani tunaabudu. Kumaanisha hizi siku zingine huwa tunachukua kama siku ya kazi, hiyo siku ya kupumzika ni siku yenye ambayo Mungu alipumzika baada ya kufanya hizo macreations zote.
Sasa kama Mungu amepumzika, utaombaje mtu ambaye anapumzika? Kwanza sisi hatuamini Mungu anapumzika. Sisi tunaamini Mungu anafanya kazi siku zote. Pili, mambo ya kuomba hayana ati ni siku moja. Yesu alipatiana mfano 18:1 kitabu cha Luka, muonyeshe na macho yake. Hakuna mambo ati ya kusema ati wewe unaabudu mara moja kwa wiki, hapana. Hii ni story tu watu wamejitungia. Kuabudu ni kila siku. 18:1 muonyeshe Luka.
Hii ni kitabu cha Luka inasema 18:1 inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba
Yesu akawapatia mfano. Yesu anawapatia hawa mfano ya kwamba ni kitu imewapasa, angalia, kumuomba Mungu.
imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Unasikia? Ala, umestuka?
Kuomba siku zote ni sawa, lakini siku ya kuenda kwa msikiti, yani siku ya kuenda kanisani, unajua ni tofauti na venye mi naweza omba nikitoka hata kwa nyumba yangu, naweza omba saa yote, lakini ile siku special ambayo watu wanaenda kwa kanisa.
Hiyo siku ni gani ambayo imeandikwa kwa Biblia ati muende kanisa siku fulani? Sasa mimi nilipokuwa Mkristo nijaribu kutafuta nikakosa. Sijaona mahali imesema uende Jumapili wala sijaona mahali imesema uende Jumamosi. Kama iko nisaidie, kwa sababu kuna wale wanaenda Jumamosi wengine Jumapili. Na ndio unaona hakuna wawezi jajiana kwa sababu hakuna specific verse ambayo imekuja endeni kanisani siku hii iko.
Iko.
Angoja kwanza nimalizane na huyo. Ndakuja kwako wewe, mimi nakujua na kupeleka tena hapa na kutibu na malizana nayo, acha nimalizane nayo. Iko.
Kumaanisha sisi huwa tufanya makosa kwenda kanisani Jumapili wala Saturday.
Wewe ndio umesema, mimi nimeuliza iko ile ambayo inasema uende kwa siku ni hii kanisani.
Iko.
Najua iko rafiki yangu atanisaidia hapo.
Umemaliza eh?
Wacha anisaidie kwa hiyo verse.
Umemaliza eh? Haya. Kuja hapa kaka, wanakuita nani?
Haya, njoo hapa sasa.
Mimi naitwa Philip. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo eh?
Penda Yesu.
Asanti. Siku ya kuabudu ya Wakristo ni gani?
Ni siku ya Sunday.
Ni Sunday, nipatie kwa Biblia.
Kumbukumbu la Torati,
Iseme Sunday, eh?
Kumbukumbu la chapter 5 verse 12.
Kumbukumbu la Taurati
Haya.
Anza verse 12.
chapter 5 verse 12. Chapter 5 verse 12 ndio hii.
Haya.
Ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Endelea.
Wewe ukisikia Sunday usimame.
Oh, nikisikia Sunday sio?
Endelea.
Haya. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
Teremka mahali nasema ni ya kuabudu.
wala ng'ombe wako
Wewe ukiona kwanza hiyo siku ya saba ni ya kuabudu usimame hapo.
wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yoyote wala mgeni aliye ndani ya mlango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike. Wapumzike. Hakuna ibada hapa, ni kupumzika.
Siku sita ni siku gani?
Alafu ngoja.
Siku sita ni siku gani?
Hii ni kupumzika.
Angalia, wewe umekuja.
Siku sita.
Huwezi niuliza swali juu ya mimi siendangi hivyo. Wewe umesema kwa Biblia mmeambiwa muabudu Sunday. Na hapa mimi najua kuna watu wa Sabato ambao wanaenda Jumamosi na wanabebanga hii Biblia. Ili tusiwe Kuna mmoja msabato hapa, wanaenda Jumamosi. Ili tusiwe tunaegemea pande moja. Wapi Biblia imesema muabudu Sunday?
Siku saba ni siku gani?
Ukisema siku saba, naweza anza leo ikawa kesho kutwa. Wapi inasema Sunday?
Sunday.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Nani alikuambia uanze kuhesabu Monday? Ulitoa wapi? Unajua my friend, mambo ya Mungu hatuendi kwa kichwa. Kwa sababu gani? Naye ukiuliza msabato atakwambia naye anaanza kuhesabu Sunday. Unaona? Na wewe unaanza Monday, na mwingine naye nikiuliza atasema Tuesday. Ili tusilete hiyo confusion yote ya Shakahola. Wapi Biblia inasema uabudu Sunday?
Siku saba. Hiyo ndio siku ya Sunday.
Catholic naye labda ataanza Wednesday. Haina siku kamili, ndio nimesema hakuna siku kamili kwa Biblia ya kuabudu siku fulani, kwa sababu msabato anaanza kuhesabu Sunday na wewe unaanza kuhesabu Monday na mwingine anaanza kuhesabu Wednesday.
Haina siku.
Hiyo ni stori zao, lakini Biblia wapi imesema uabudu Sunday? Ulitoa wapi? Kwa mfano mimi ukiniuliza naabudu siku gani, kaka ameniuliza nikamwambia kila siku. Akiniuliza kwa nini unaenda Ijumaa, 62:9 Qur'ani. Mimi sina story ati nahesabu hivi.
Evidence. Come with the evidence.
Sikia kama imetaja Ijumaa. Mimi nakuletea kitu direct.
62 aya ya 9, angalia. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa.
Enyi mlioamini, siku gani? Hebu rudia. Unasikia kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ndio utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ijumaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mimi nakimbia. Kwa nini naenda Monday? Kwa sababu Qur'ani inasema niabudu kila siku.
Siku
Sasa wewe Sunday ulitoa wapi kakangu? Pole, lakini tulia, because hatuwezi fuata mambo ya kila kichwa ya mtu, kwa sababu tukifuata ya kila kichwa ya mtu mwingine ataona amenyanyaswa.
jatelo
Kama huyu ameniambia ni msabato, wao wanaenda Jumamosi. Sasa nikisema nitafuata yako, tukuwe na conclusion hapa ati Sunday ndio mzuri, wakati hakuna kwa maandiko, tutawanyanyasa wa Sabato, na hakuna haja, kwa sababu Biblia iko silent kuhusu mambo ya siku ya kuabudu, haijasema siku gani. So wewe usijaze, so kuwa pole sana.
Kwa hivyo siku ya kwanza ni siku gani?
Siku ya kwanza wewe ndio ukiniambia ni gani, kwa sababu wewe utahesabu.
hiyo utahesabu.
Kama wewe siku ya kwanza inafaa kuwa siku gani?
Kama mimi ninavyojua, siku ya kwanza inaitwa Jumamosi. Mosi ni moja.
Mosi ni moja,
Siku ya pili unasikia Jumapili. Kwa ama pili ni ngapi? Ama tulienda shule gani? Ama Jumatatu, tatu ni ngapi? Ama tulienda shule gani? Labda mwalimu wa Kiswahili basi alitutupanisha. Kwa sababu mimi nasikia Jumatatu, mwalimu akaniambia ni Jumanne, nne hivi.
akasema ni nne.
Ni nne.
Jumatano.
Wewe kwanza unaenda Jumapili, pili, mbili. Sasa labda mwalimu wa Kiswahili mimi ndio alinichanganya, lakini mimi najua mbili ni mbili. Sasa wewe unaniambia tatu ndio moja, ati wewe unaanza kwa sababu Monday ambayo ni tena iko vizuri sana, inaitwa Jumatatu. Ni lugha ya Kiswahili kabisa ndio ameniuliza. Sasa labda niambie yeye anaanzia wapi. Nakuja kwako, nakuja kwako. Ngoja kwanza. Haya, tulia kwanza. Haya, pumzika kando na nipate UMSDA naye. Kuna mwingine ana swali? Kuna mwingine ana swali? Leo nataka kila mtu swali moja moja, namalizana hapa. Swali moja moja, ambaye yuko na swali akaribie. Kunaye? Sitaki wale haya, uko na swali. Acha kwanza tusikie ya huyu naye.
Wacha tusikie mzee sasa.
Leo nataka swali moja moja niwasikie vizuri. Kuna watu wako na maswali mengi. Mimi wananiita Salim, wewe?
Naitwa Josephat,
Josephat, asante sana. Muislamu Kristo.
Mkristo.
Anjika swali.
Okay, nauliza Korani imeandikwa na watu wangapi?
Qur'ani imeandikwa na watu wangapi? Kwanza Qur'ani kuandikwa na watu wangapi, ile historia tuko nayo katika Qur'ani ndani, kwa sababu lazima nikupe evidence, ni 80 11.
Haya,
So Qur'ani tunaambiwa waandishi wake ni malaika, ndio waliandika alafu wakalete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia sasa
Sasa hizi kopi kuna watu wengi sana wamelete kopi, lakini the original imeandikwa na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu 80 11.
80 11. Si hivyo, si hivyo.
Si hivyo? Aha.
Hakika Qur'ani hii
Hakika Qur'ani hii ambayo unauliza habari zake, Qur'ani hii, kitu ya kwanza, hii Qur'ani ni nasaha, tena ni mawaidha.
ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika,
Kila anayependa haya mawaidha ya Qur'ani atawaidhika.
asiyetaka Basi mwachilie mbali.
Mwachilie mbali. Teremka.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ya hii Qur'ani yanatoka
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
tena inatoka katika kurasa. Kurasa ndizo zinaandikwa. Malizia.
Zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika,
Tena zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika.
Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Rudia,
Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Basi.
Watukufu wacha Mungu.
Basi malaika vitabu vyote ndio walikuwa wanaandika kisha wanahifadhi. Sasa malaika wakimaliza hivyo wanafanyaje? Qur'ani 2:97.
2:97. Ai baba. Qur'ani 2:97.
97. Wakimaliza hiyo sasa malaika, Oja, simu nini?
Jatelo umenyorosha njia.
Maanake ukinini ndio ataongea zaidi. Wacha tu atulie hivyo hivyo. Qur'ani 2:97.
97 inasema Qur'ani 2. Angalia. Sema.
Nataka msabato naye aingie hapa ndio nimalizae nao wote. Wa Jumapili ameenda msabato naye.
Sema.
Sema.
Anayemfanyia ushinde Jibrili.
Sikiza, anayemfanyia ushinde Jibril, sisi tunamuita malaika Jibril. Nyinyi nasikianga mkimuita Gabriel.
Gabrieli.
Lakini the original name ni Jibril.
Jibril.
Sikiza habari.
Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibrili.
Kwa kuwa huyu Jibril Teremka.
Hakika yeye
Hakika yeye huyu malaika Jibril
ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
Sikiza, ameteremsha Qur'ani moyoni mwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam,
Qur'ani inahifadhiwa kwa moyo tena by permission of Allah.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
That's why unaona mtoto mdogo akienda madrasa anahifadhi Qur'ani kwa moyo, kwa sababu ni kitu kinahifadhiwa kwa moyo, kwa sababu ni kitu kimeandikwa na malaika. Malaika wametoa wapi? Kwa Mungu. Wanaambiwa andika hii, wanaandika, ili siku ya Kiyama vitabu vitaletwa ambao havina doa yoyote, ambao ndio hizo zimehifadhiwa na malaika.
Okay, swali lingine.
Lete swali lingine.
Mkristo anafaa kuoa mwanamke mmoja.
Mkristo sasa,
Anafaa kuwa mwanamke mmoja.
Mkristo anafaa kuoa mwanamke mmoja. Kwa kitabu gani inasema Mkristo aoe mwanamke mmoja?
Imeandikwa
Yesu alisema atakuja kuoa kanisa. Kanisa ndio maana ni ya Mungu. Kwa hivyo Yesu atakuja kuoa kanisa.
Yesu kwanza hajaoa. Sasa atakujaje kuoa kanisa wakati kanisa ni watu wengi?
hajaoa.
Nimeuliza hivi, kuna mahali popote kwa Biblia inasema Mkristo aoe mke mmoja? Aliyeruhusiwa kuoa mke mmoja ni askofu ambaye siku hizi amekataa kuoa, lakini sio Mkristo. 3:1 kitabu cha Timotheo.
Timotheo, sikiza
Sio mambo ya Mkristo, hapana. Sikiza, anayekubaliwa kuoa mke mmoja ni askofu, naye wamekataa kuoa, na ndio hawa wamesema ushoga inaruhusiwa kwa sababu wamekataa kuoa.
3:1. Angalia hapo sasa, Timotheo wa kwanza 3 aya ya 1.
3:1, muonyeshe na macho yake.
Hujawahi somewa hii na hujawahi soma.
Askofu ndio anatakana.
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi nzuri, basi inampasa askofu, tena ametajwa jina askofu,
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
mume askofu ndio anaambiwa aoe mke mmoja, kwa sababu ana kazi nyingi za kuzunguka zunguka.
Ana kazi nyingi.
Askofu, unaweza tolea yako ya kizungu kama uko nayo.
Ai, yako toa tu, hakuna shida, hawaelewi.
Oh, asante. Maanake anatueleza kuwa Waswahili, Biblia ya Waswahili ni wrong, ya wazungu ndio mzuri. Hii ni brainwashing ambayo tuliwekewa na wazungu.
Ai,
Yaani wewe ukiongea kwa lugha yako hiyo ni wrong, lakini ya wazungu is clean. Asante sana. Hakuna shida, utasoma hiyo ya kizungu ukilete.
tutasoma tu
Unanipata? So lakini kuoa wake wengi inakubalika. Kutoka ni Kumbukumbu ama ni Kutoka? Musa anasema ukiwa 4:19 Mwanzo.
ile 10 semazo
Sitaki hiyo ya 4:15. Nataka ukiwa na wake wawili, Musa anasema 21:15 Kumbukumbu
21 15.
15. Musa alikuwa anakubali kuwa na wake wawili, ndio hivyo, lakini kuoa pia,
Hizo ni zile sheria za Musa.
sheria za Musa zilikuwa zake ama za Mungu?
Sheria za Musa, kuna Musa sheria zake aliweka na za Mungu zilikuwa.
Ay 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 ay
Oh, so Musa alikuwa na sheria zake na Mungu zake. So katika Biblia wewe unafunza Waislamu na Wakristo, kuna sheria Musa alijitungia zake na kuna zile alipewa na Mungu.
ay ay, baba
Acha niseme moja. Musa alisema ama ukipatikana katika kama umekuwa na mke mwingine, si ndio?
Alafu unafaa upigwe mawe. Ndio Musa aliongezea upigwe mawe.
Hakuna hiyo. Musa hajasema upigwe mawe. Hii ndio mnachanganyanga. Musa hajasema ukionekana na mke mwingine upigwe mawe, hapana. Musa anasema mzinifu mwanaume na ameoa na mzinifu mwanamke na ameolewa wapigwe mawe kwa sababu wanaeneza ufisadi. Lakini anasema 21:15 hiyo hiyo Kumbukumbu muonyeshe.
Ai, yani Musa tunge yake inasema hivi
Musa anasemaje? 15.
21:15 inasema, ndio hii 15. Akiwa mtu yuna wake wawili,
Huyu ni Musa anasema ikiwa mtu ana wake wawili,
mmoja ampenda na mmoja hampendi,
ukiona ukiwa wanawake wawili na mmoja unampenda na mwingine humpendi, malizia.
nao wamemzalia watoto,
Na hao wanawake wamekuzalia watoto.
ampendaye na asiyempenda, wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowaridhisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza.
Ehe. Eh. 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 Ehe. Ampendaye. Tulia, unasikia, unapoenda kurithi, kuwarithisha mali, usichukue ule mtoto unayempenda ati umpe mali mingi. Hapana, watoto wote ni wako, hata kama unamchukia. So ukiwa na wake wawili, kuna kitu mimi sijaelewa, na wanaume wa Afrika tuacheni mchezo. Hii ni mchezo tunajiwekea ya wazungu. Wa Afrika hata kabla mjaletewa hii missionary, tunajua ukiingia hapa Western walikuwa wanaoa wake zaidi ya wawili watatu. Ukiingia kwa Wakikuyu hivyo hivyo, kwa sababu mwanamume wengi hawatosheki na mke mmoja, ndio wanaweka mpango ya kando, na hii mpango ya kando ndio inaleta shida. Lakini unaambiwa usioe wake wawili kama huna uwezo. Sisi Waislamu tumewekewa condition ya kuoa. Huwezi oa tu kwa sababu umeona mrembo, wewe unaoa tu, utampatia nini na huna kakitu? Sikiza condition imewekwa kwa Qur'ani 4:3.
Condition iko hapo.
Huwezi oa tu wanawake wa watu, wasichana wa watu unakuja kutesa. Hapana, ni kama uko na uwezo wa kutosha na una uwezo yote, una uwezo wa kukimbia kwa kiwanja. Wewe unajua maana ya kukimbia kwa kiwanja?
Najua.
Na bado mfuko imenona.
Bana.
Sio ati unakimbia tu kwa kiwanja na mfuko hakuna.
Hakuna kitu.
Mke anavaa matambara, hapana.
Aiwe.
Sikiza 4:3 imeweka condition.
Inasema hivi, angalia hii ni Qur'ani. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asanti. Kutowafanyia.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Tena unaoa yule mwanamke unayempenda.
madamu mtawafanyia insafu wawili
Asanti. Tena unaambiwa unaanza na mathna, wawili au watatu au wanne peke yake.
au watatu au wanne tu.
Malizia chini.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Kama wewe hauna nguvu yako ni katuktuk, kakiamuka hivi kanaanguka, ni katuktuk.
katuktuk kanaanguka,
Sikiza, unafanyaje?
basi oweni mmoja tu,
Basi hakuna uzito katika Uislamu. Unaambiwa kama wewe ni tuktuk, wewe kaa na kamoja.
kamoja tu.
Ruksa tena hujalazimishwa kama wewe ni tuk, lakini kama wewe ni bulldozer, yani unalima mashamba kulima mpaka mke anakuambia hapana, nimechoka bana, wewe ongeza, kwa sababu unaumiza mtoto wa wenyewe.
Ongeza ingine.
Si uniruhusu niongezee kitu.
Na Kaketu anasema ongezea nini?
Uniruhusu niongezee. Sasa mimi nataka kusema hivi.
Huyu hajamaliza mambo yake.
Najua
Huyu
Acha tusikie tu, anasema ameomba tu sekunde moja.
amenipea nafasi kidogo. Mimi nataka kusema hivi. Mtume Petro alisema ukitaka kuwa pastor, sasa kwa sisi wa Kristo tunaamini ukitaka kuwa pastor lazima uwe na mke mmoja. Ukitaka kuwa pastor ama overseer. Na kwa wenye wanaoa wake wengi ni mwenye watu kama sisi wenye si pastor.
Basi sasa umeshamaliza.
bas, hiyo iko sawa.
Sasa ile kitu nauliza, ukitaka kuwa pastor, Musa alisema, yani nani Petro alisema ukuwe na mke mmoja, usiwe na wake wawili. Sasa kumaanisha kwa sisi ukioa wake wawili na wewe ni pastor, hiyo umefanya dhambi. Sasa ndio nauliza, na kwa Waislamu kwa nini mnaoa wake wengi hata kama wewe ni mtumishi ya kuhani?
Kabisa unaoa wake wengi kwa sababu kitu ya kwanza, huyo Petro huyo unasema alikuwa ameoa.
Nani?
Huyo Petro amekuwa ameoa.
Sasa Petro haikubainika.
Sasa unajua huwezi chukua mawaidha kwa mtu ambaye hajaoa.
Haikuandikwa kama alikuwa ameoa.
Unaona? So wewe ukioa huwezi enda kuchukua mawaidha kwa bachara. Sawa? Yesu mwenyewe hakuoa. Je, hawa wanafunzi wake, kuna mwanafunzi hata mmoja wa Yesu alikuwa ameoa? Wala walikuwa single bana. Sasa huwezi chukua mawaidha ya kuoa kwa mtu single, atakusaidiaje? Hajui matatizo tunayopitia na wake zetu nyumbani. Hata ukitaka kuuliza ushauri, huwezi kwenda kuuliza ushauri bachara.
Unaenda kuuliza ule mzee amekaa sana na bibi yake, amekaa na bibi yake labda miaka 20. Unaenda unamwambia mimi nimeoa bibi hata sijamaliza miaka 2. Tunagombana hivi na hivi na hivi. Wewe umekaa na wako miaka 20, kwani unafanyangaje? Ndio atakupa mawaidha kwa sababu amekaa na bibi, lakini wewe unaenda kuuliza bachara anajua.
Ai,
Na ndio nasema,
Sasa huwezi patiwa mawaidha na bachara. Sasa kama Petro hajaoa hawezi kukupa yale mawaidha, kwa sababu mtu ambaye ako na experience ya wanawake ndio atakupa mawaidha. Na that's why nashindwa hata wale wanaenda kuozeshwa na father. Utaozeshwaje na father na father hana bibi? Yeye mwenyewe hajui matatizo, ndio anakuambia ati nimewashikanisha kwa shida na kwa nini ati msiachane mpaka mkufe. Hakuna. Ukiona kimeumana kuna kitu inaitwa talaka.
unatoa
Maana yake huwezi uawa hapo ati wewe unakaa tu unakaa tu. Hapana my friend. Wacheni hii kubebwa nini?
Na ndio nasema, na ndio nasema sasa mi nasema kwa maisha tunayoishi kwa saa hii. Maisha tunayoishi kwa saa hii, kwa sisi wa Kristo.
Huwezi.
Kwa sisi wa Kristo huwezi kuwa na wake wawili.
Sio nyinyi Wakristo, ungesema wewe Mkristo.
wewe mwenyewe uko na mali, angalia hizo nyumba zote
Kuna Wakristo wako na wake wawili.
Lakini si mapasta.
Ngoja tusidanganyane, kuna Wakristo tunawajua wengi sana hata hii Kenya wako na wake wawili, na kwa sababu kwanza nyinyi wapasta ndio mna balaa. Wewe ni pasta eh?
Mimi si pastor.
Oh, nilikuwa nadhani pasta. Kwa sababu nyinyi ndio mko na balaa. Sisi tunaendanga mazishi ya watu. Tukienda pale kwa sababu tunaenda kupiga dawa. Mnaenda ati mwili inakuja. Ikikuja hivyo kuna kuja mwanamke mwingine ako na watoto wanafanana na huyo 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 bwana harisi kabisa. Ako na barua kutoka kotini, hii mwili isizikwe mpaka watoto waende DNA. Ukiangalia watoto unaona hii hata DNA ni ya bure. Pua ni ya fulani. Yaani ukiangalia macho ni ya fulani. Unaenda DNA kufanya nini? Sasa badala ya hizo aibu, unaona mwili tena inarudishwa mochari tena ikae kwa masaa ingine. Tangaza tu. Alafu nyinyi mnaweka wasichana huku kando, mnasema ati ni mpango ya kando. Hamuoi lakini mnasema ni mpango ya kando. Ati nyumbani kukiharibika unakimbia kwa mpango ya kando. Huko ndio utapata ukimwi. Kama unataka oa kabisa na ijulikane kwenyu nyumbani uko na wake wawili. Ili jambo lolote likitokea inajulikana huyu ni mke wake na huyu ni mke wake. Lakini huo uko na uwezo. Usije ukaoa wake wawili kama una uwezo. Kwa sababu atakufanya utakuwa wazimu haraka. Sawa. Sasa lazima uwe na uwezo yote, uwe na kimali, uko na uwezo. Kama uko na wawili, unajua mmoja unamjengea kama nyumba kama hii, unamwambia wewe hiyo kuwa unalipisha hapo, na uwe mwingine naye unamweka Kayole kona, una nyumba yake pale naye analipisha. Sasa wewe unajua huku ndakuja siku tatu, kule siku tatu. Sawa eh? Na wewe kamfuko kamenona, una stress kwa sababu nguvu ya mimi nashangaanga kila wakati nasikianga dawa za nguvu za kiume za dawa za nguvu za kiume zinauzwa.
zinauzwa
Nani asaisikia kuna dawa za kiume, kuna dawa za kike za nguvu zinauzwa?
za kike, nguvu za kike.
Hakuna, kwa sababu wazee nao stress zinawamaliza bana. Unajiwekelea stress nyingi huwezi. Sasa kama una uwezo, kuwa na kamoja, baki na hako kamoja, sawa eh? Wakati utapata uwezo ndio utajua kuongeza inatakikana, kwa sababu maybe una uwezo wa kutosha, lakini kwa sasa baki na hako kamoja. Aya, una swali lingine?
Ah, sina.
Unasemaje uwe Muislamu?
Ah, mimi Mkristo. Nataka kuwa Mkristo.
Una?
Nataka kuwa Mkristo.
Asante.
Ile sara mnahitaji ile asubuhi.
Sala ya asubuhi fajr, tunaitanga fajr.
Hiyo kuna mahali nilisoma Korani kataza akasema hiyo siwezi. Acha nikamkamiza.
Wapi hapo uliona inakataza? Manake hiyo kwanza ndio iko na fadhili nyingi.
Nilisoma kwa simu.
Hiyo simu hauna sai?
Sina sasa hii hapa.
Aya, enda utafute kesho uniletee. Asante. Sasa mimi na swali moja tu kwako ndogo. Hivi mtu akiwa Mkristo kama wewe, unatarajia nini siku watu wanafufuliwa na Mungu?
Sitaenda kwa Mungu.
Kwenda kwa Mungu utaenda tu.
Kwenda kwa Mungu kila mtu ataenda, hata mchawi ataenda kwa Mungu. Kwa sababu sote marejeo yetu ni kwa Mungu. Hakuna kitu
Kwa Mungu.
kila kwani wataenda wapi wachawi?
Si watafua jehanamu.
Jehanamu ni ya nani?
Imejengewa shetani.
Shetani hana kitu yake. Hiyo ndio kitu sasa uanga mnadanganywa. Shetani hana kitu yake. Hata shetani kuishi uhai ni kwa sababu ya Mungu. Shetani anapumua hewa ya Mungu. Jehanamu ni ya Mungu, paradise ni ya Mungu. Shetani hana kitu yake hata moja. Shetani ni maskini. Ana kitu yake ametoa wapi? Unajua nyinyi mmefundishwa ni kama ati Mungu na shetani wanafanya competition.
Wanashindana.
Hakuna. Mungu saa hii akisema anamuua shetani saa hii hata imalizi sekunde shetani anakufa, kwa sababu yeye ndiye alimuumba. Ama shetani alitoka wapi?
Na aliumbwa.
Sasa kama ameumbwa na Mungu, atakuwaje tena anaenda kufanya competition na Mungu? Mungu akitaka kumuua sahi anamuua. So shetani kuishi uhai ni kwa sababu ya Mungu ndio amempa uhai. Shetani ana kitu yake, hiyo moto ni ya Mungu. Kila kitu ni ya Mungu. Hakuna kitu ya shetani dunia hii.
Aliumbwa lakini pia alipewa mamlaka.
Amepewa na nani mamlaka?
Wewe haukuona alikuwa anajaribu Mungu?
Goja kwanza. Hii sasa ni story ya kanisa.
Ai, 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 ai.
Tulia. Nani alimpa mamlaka?
Eh? Mungu ndiye alimpea mamlaka.
Na nimesemaje? So Mungu ndiye amempa hiyo mamlaka ya kuishi na kufanya anavyofanya. So Mungu akiondoa mamlaka yake na amuue shetani, kuna kitu ya shetani atabishana?
Hata vijana, lakini pia shetani pia kuna watu wake.
Sasa ana watu sasa sijakuelewa.
Ai, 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 jamaa. Watu
Wala sina shida, wala sina shida. Ana watu wake. Shetani kuna watu waliumba.
Usipingane hapo. Shetani iko watu
Hakuumba watu lakini shetani hakuumba watu.
Kuna kitu ngoja, kuna point, hebu karibia hapo. Maanake mimi najua una point nzuri sana. Nataka tuelewane vizuri. Shetani hajaumba watu, si ni kweli?
Eh.
Hao watu ambaye anadanganya ni wanani?
Anadanganya watu wa Mungu.
So kila kitu ni ya nani?
Kila kitu ni ya Mungu lakini
sasa lakini ndio waza wacha.
Sasa hiyo lakini ndio inaharibu. Sasa hiyo lakini ndio inaharibu.
Lio lakini haisaidii.
Kama kila kitu ni ya Mungu, kwa mfano, saa hii Mungu akisema hii dunia yote ishe na kila kitu ishe na shetani aishe, itaisha ama haitaisha?
Ai.
Mungu akisema itaisha.
Ndio hivyo. So Mungu ndio final. So Mungu hawezi fanya competition na mtu yeyote.
Mungu ndio final bana.
Wewe utafanyaje competition na Mungu? Mungu ndio anahold maisha ya mtu, kila binadamu, hata malaika Mungu ndio amewaumba. Akisema malaika wote wakufe leo, wanaisha wote. Hii dunia Mungu akisema kila kitu inaondoka. So lazima mtukuze Mungu, hana mtu wa kumchallenge. Na ndio unaona hata wale wanamtukana Mungu, ni Mungu tu anawapatia hiyo muda. Mungu akitaka waondoke, wanaondoka. Na ndio unaona hakuna kitu ambacho Mungu kinamshinda. Hata wale sijui mnasemanga wa China wanajaribu kujenga vitu ya maana, Mungu anawaangalia, analeta ka kitu kanaitwa earthquake. Kitu kadogo tu.
Chini.
Hiyo vitu yote kwanza inafagiliwa. Earthquake peke yake inafagia nyumba imejengwa na miaka 300 yote inaenda chini. Kwa sababu Mungu ni muweza wa kila kitu, anaitikisa ardhi kidogo. So Mungu, shetani nani kwa Mungu? Kiumbe chake tu amekiumba, anaweza ni inaisha. Kwa sababu yeye ndio kila kitu. Na ndio Mungu akisema leo unatajirika, unatajirika. Mungu akisema utakuwa maskini, hata watu wote duniani wajishikane, wakuchangie, huwezi kuwa tajiri, unakuwa maskini kwa sababu Mungu ndio amesema na yeye ndio final boss. Haya, swali lingine nataka. Haya, karibia kaka.
Karibu karibu baba.
Nataka tuende nini? Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Mi ni Boniface.
Boniface, asante sana. We Boniface, Mkristo Muislamu?
Bado sijui.
Eh?
Hata ajui.
Yaani hujui. Wewe uko katikati. Asante sana, hakuna shida. Hiyo ni uamuzi wako. Sasa swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Maanake ile kitu nilikuwa nasafisha ni kwamba watu wasiwe na fikra ati shetani anafanya competition na Mungu. Hapana, kila kitu ni ya Mungu na Mungu anaweza fanya anavyotaka. Na ndio unaona hata sisi haujuangi utaondoka lini, kwa sababu hiyo uhai wako ni ya Mungu. Unaweza gonjeka na usikufe, na unaweza enda tu hivi unatembea unaanguka na unakufa. Ya, kwa sababu kila kitu ni ya Mungu. Ndio anajua hata akitaka kukuzima anakuzima tu hata leo. Unaona eh?
Sasa mi swali yangu ni
Naam.
Yesu ako na mama yake anaitwa Mary.
Naam.
Mama ya nani ya huyu Prophet Muhammad ni nani?
Muhammad anaitwa Amina.
Amin.
Ndio jina ya mama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Amina.
Sallallahu alayhi wasallam.
Babake anaitwa Abdullahi ama Abdullah Abdallah ama Abdullahi.
Ama Abdullah.
Na inasemekana mama Yesu alikuwa bikira.
Naam.
Bikira inamaanisha alikuwa virgin.
Ya, alikuwa virgin.
Na alikuwa bibi ya mtu.
Kwa Qur'ani tunaambiwa hakuwa bibi ya mtu. Kwa Biblia wanasema alikuwa bibi ya mtu anaitwa Yusufu kwa sababu alienda akaposa. Ukiposa mwanamke anakuwa ni bibi yako. Lakini kwa Qur'ani hana bwana. Qur'ani 3:45 hana bwana kabisa, na hakuna wakati alikuwa ameposwa.
Haya, angalia hapo.
Na kwa Biblia inasema Mariamu alizaa watoto wengine, na nitakuonyesha ambao wako.
Yesu ndio mtoto mkubwa.
Ndio hivyo wanasema.
Wanasema ndio first born, lakini kuna ndugu zake wametajwa.
Lakini Qur'ani hajasema.
Nitakuonyesha tu, lakini Qur'ani inasema Mariamu alizaa Yesu peke yake, yani Isa ibn Maryam.
45.
Hana bwana.
Wala hana nini. Sikiza habari 3:45.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ewe Mariamu, Jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Unasikia, anazaa mtoto bila ya mume. Yaani ni miujiza ya Mungu, kwa sababu Mungu, na ndio nimesema lazima kwanza umchukulie Mungu, ujue hali yake na uwezo wake. Mungu saa hii akisema mimi nizae, si nitazaa?
Ndio.
Nitabeba mimba na nijifungue. Unajua hivyo? Kwa sababu ni nani amesema?
Mungu.
Mungu akisema nikuwe mende saa hii nikuwe mende. Mungu akisema si nitakuwa?
Si ndio?
Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. So ukipata hiyo fikra ya kujua Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, mimi saa hii Mungu anaweza sema niwe mende na niwe mende, kwa sababu ni yeye ana uwezo wa kufanya chochote. Si nyinyi mnasemanga kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza, si alikula nyasi kwa Biblia?
Alikula.
So Mungu alimwambia kula nyasi na akaanza kula nyasi, akaachana na ugali na akaachana na maharagwe Sasa kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, unajua nawaeleza ile kitu ambayo ni fact ndio muelewe.
yenyewe.
Nebukadneza inasemekana ni binadamu kama wewe na mimi, anatembea tu hivi. Alipocheza na Mungu, Mungu akampiga punishment akule nyasi miaka 7. Akawa anakula nyasi na anasiba na anaenda analala. Lakini wewe sasa hivi na mimi tunaweza enda kukula nyasi?
Ngumu.
Ama alikula terere? Karibu dada. Labda mimi ndio sijaelewa vizuri. Nasikia alikula nyasi. Karibu hapa. Labda utatueleza. Aha. Karibu hapa. Karibu, nataka ukuje hapa. Maana natakanga kila kitu tupate. Aha. Tulia dakika mbili.
Ngoja huyu amalize.
Kuja hapa dada basi. Kuja hapa.
Sasa umenyamaza tena?
Atauliza swali yake. Dada amesikia ati kuna mtu alikula nyasi akasema hapo kwa nyasi hakuna.
Haya.
Nilikuwa nauliza.
Wanakuita nani?
Naitwa Irene.
Aha.
Hapo kwa nyasi umesema Nebukadnezar alikula nyasi, of which ni ukweli.
Oh.
But hapa kwa dunia yetu hii pia si kuna wenye walikula nyasi na waliwekwa na binadamu wengine kukula hiyo nyasi. Kwa hivyo kuna mchawi pia ako na hiyo nguvu ya kuweka mtu akule nyasi. So tunaweza sema hapo aje.
Hana mamlaka yote.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ya, iko.
Ngoja kwanza. Hii ni uchawi mtu anafanywa, maanake anafanywa kama wazimu. Lakini hawezi kula nyasi ikawa ndio anashiba kila wakati. Anakula nyasi na ukimpelekea chakula atakula. Lakini Nebukadneza hakuna riwaya imekuja atikuwa alikula chakula. Alilaaniwa na Mungu akawa anakula nyasi peke yake na anashiba. Lakini binadamu wa sasa labda wachawi wanafanya uchawi wake, wanakufanya unakuwa wazimu. Unakula nyasi lakini iwezi kukushibisha na nini. So Mungu uwezo wake ni tofauti na wachawi, kwa sababu mchawi anatumia vitu vinaitwa, ima anatumia majini wale waovu, ama anatumia mazingaumbwe. So hauwezi linganisha na miujiza ya Mungu.
Na ingine tena, kwa hivyo tukisema shetani anafanya competition na Mungu ni kitu, ni ukweli, sababu okay, tunajua ya kwamba hawezi shinda Mungu, but competition iko kwa shetani na Mungu.
Shetani hafanyi competition na Mungu. Shetani kitu alifanya katika Qur'ani tunaambiwa aliomba ruhusa kwa Mungu apoteze waja ambao hawatamwamini Mwenyezi Mungu. Qur'ani 7:14. Sikiza, sio ati ana uwezo. Kama Mungu hajampa uwezo hawezi, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, na kiumbe cha Mungu kinaweza zimu wakati wote Mungu akitaka. Ni kama mimi vyenye natembea hivi, huwezi jua kama masaa yangu imeisha. Mungu akisema pap, ni hivyo. Sio lazima uwe mgonjwa ndio ukufe, hapana. Unazaa mtoto anakufa, wewe unaendelea kuishi. Na mtoto ni wa siku 3 ama ni wa mwezi 2 na anakufa, na unazika na unaendelea kuishi. So mtu hakufi kwa sababu ya uzee ama nini. Mungu ndiye anaweka limitation. 7:14.
Angalia Qur'ani 7:14.
Qur'ani, sikiza.
Akasema, nipe muda nisife.
Rudi juu kidogo ndio ajue ni nani huyo anaomba muda asife.
Oh. Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Kilichokuzuia?
Akasema,
Akasema huyu ni shetani, anamwambia Mwenyezi Mungu.
mimi ni bora kuliko yeye,
Shetani alijivuna akasema yeye ni bora kuliko Nabii Adam. Malizia.
mimi umeniumba kwa moto.
Sikiza kwanza, shetani ameumbwa kwa moto, ndio unaona huwezi muona shetani. Ama usaipatana na shetani sehemu yote.
Akitembea ule kuona
Pana, but inasemekana shetani ni kama sasa wewe na mimi. Anaweza ingia kwako.
Lakini huwezi muona na hii macho direct.
Kwa sababu maumbile yake ni tofauti. Ila sasa umesema ni kama mimi na wewe, kwa sababu wazungu wanapochora wanachora Mungu, wanachora Yesu ni mweupe, wanachora malaika ni weupe, lakini shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Sasa
Kwa hivyo mmefananishwa na shetani.
Sasa sisi tumefananishwa na shetani. Unajua wazungu nao wanatucolonize vibaya sana. Malizia baba.
Mimi umeniumba kwa moto, naye umemuumba kwa udongo.
Mimi umeniumba kwa moto, unaguza Siingie nini sana.
Naye umemuumba kwa udongo.
Na yeye umemuumba kwa udongo. Malizia sasa 14 usikie.
Akasema Mwenyezi Mungu.
Akasema Mwenyezi Mungu, Basi shuka huko.
basi shuka huko. Haikufalii kufanya kibri humo. Haya toka, hakika wewe u miongoni mwao wadhalilifu.
Asante. 14 baba.
Akasema nipe muda.
Sikiza, shetani anamuomba Mungu, nipe muda
nisife mpaka siku watakaofufuliwa viumbe.
Shetani ndio aliomba Mungu muda, apewe muda asikufe mpaka siku atakaofufuliwa viumbe. Malizia.
Akasema Mwenyezi Mungu.
Mungu akamwambia,
utakuwa miongoni mwao waliopewa muda.
Utakuwa miongoni mwa watu waliopewa muda,
lakini si mpaka wakati huo.
Si mpaka siku ya kiyama.
Akasema kwa kuwa umenihukumia
upotovu,
basi nitawakalia waja wako.
Nitawakalia waja wako
katika njia yako iliyonyoka,
katika njia yako iliyonyooka, Ili niwapoteze.
ili niwapoteze. Kisha nitawafikia mbele yao,
nitawafikia mbele yao, na nyuma yao, na kuumeni kwao, Malizia.
na nyuma yao, na kiumeni kwao, na kuliani kwao. Na kushotoni kwao.
Malizia. Wengi
katika wao hutawakuta, hutawaona ni wenye kukushukuru.
Malizia. Naye Mungu Akasema Mwenyezi Mungu,
akasema Mwenyezi Mungu. toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa, atakaye kufata miongoni mwao.
Sikiza, Mungu ameweka watu katika bayana, atakaye kufuata katika miongoni mwa wanadamu
nitamtia motoni, nijaze humo jahannam kwa nyinyi nyote.
atamweka motoni, Basi Mungu anampatia, na ndio unaona katika duniani uko na option. Hata saa hii hatuwezi kukulazimisha uwe Muislamu. Sisi tunakufikishia ni lengo lako. Ukitaka uwe ni wewe. Saa hii ukitaka kuwa, wacha nisitumie hiyo kwako, niseme saa hii mtu ukitaka kuwa muuaji ama mimi nitaka kuwa muuaji, niko na choice, si ndio?
Yeah.
Ukitaka kuwa muuaji unaanza kuua watu, lakini mwisho Mungu atakutia motoni.
Atakutia motoni tu.
Ukitaka kuwa mtu mzuri ni choice yako, si ndio? Ukitaka kuwa mtu mzuri si ni choice yako?
Ni choice yako, lakini
Kwa mfano kuna wanawake ukienda kwa Inange huko wanajiuza mwili yako wayao, si ni choice yao hiyo?
Ni yao, but wanasemanga ni shetani anadanganya.
Sasa wanadanganya, shetani yako wapi hapo? Kwani shetani Hii ni mchezo.
walikuwa wako na shetani?
Wewe ukiamua kwenda kuishi kwa bwanako, si ni choice yako? Lazima you make your own choice. Sasa ukifanya choice yako, uombe Mungu akujalie itimie. Unaona? Kwa mfano umeona huyu bwana ni mzuri, omba Mungu niishi na yeye. Lakini wewe ukiona mimi siwezi ishi na bwana, mimi nataka niende hapa, niende na Kamau, niende na Onyango, niende na Mutiso, niende na nani. Hiyo ni choice yako umejifanyia hiyo, na ndio unaenda hivyo, unaona unapata ukimwi. Mungu hajalazimisha watu, amewawekea hapa duniani ni kama mtihani. Kama wewe unataka kufaulu sawa, njia ndio hii ya kufaulu. Kama unataka kupotea, njia ndio hii. Kwa mfano, kuna mtu katika Biblia alikuwa anaitwa Ayubu. Unamjua?
Yeah.
Unajua kisa cha Nabii Ayubu? Sitaki kuingia kwa Biblia kukisoma, manake ni kirefu. Ayubu, shetani alikuja kwa Mungu akaulizwa umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka duniani. Akaulizwa na Mungu, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Ayubu.
Si ni kweli? Akasema ule sio mtumishi wako, wewe ndio umempatia kila kitu. Ukinipa tena, analiambia Mungu, wewe Mungu ukinipa ruhusa ni mguzaguze. Akaambiwa enda umuguze, lakini usiguze moyo wake. Si unajua? So shetani anaomba ruhusa kwa sababu hana uwezo, hawezi fanya competition na Mungu.
Ameumba nani kama anafanya competition?
Unaona? So anaomba Mungu, nipatie nafasi niende niguzaguze huyu Ayubu. Akaambiwa sawa, enda, lakini usiguze moyo wake. Na Ayubu vitu yake ikaisha, akagonjeka. Wewe unajua vizuri, si ndio? Ama hujasoma hiyo Biblia vizuri? Unajua mimi naiguzia juu juu ya time. Unajua kuna wasomi hapa wanajua. So shetani hana nguvu ya kuja kufanya kila kitu anavyotaka, hapana. Kuna mahali hawezi guza, anajua Mungu hapa ameweka baria kabisa.
Hawezi. Time.
Unanipata vizuri eh?
Sala sala sala.
So tunakimbia kwenda kusali. Sijui kama uko na swali lingine ya mwisho, lakini tunakuhusia uwe Muislamu pia.
Sasa nyinyi mnauliza mwisho mwisho, wakati nimekaa hapa nilikuwa nauliza maswali na wewe nilikuwa ninakuita tena, sijui ulienda wapi.
Tumalizie hapo tu. Tunamalizia hapo.
Ulienda kufanya huku nyuma nini? Kuja basi ulize hiyo moja. Kuja basi ulize hiyo moja. Mimi yako utakuwa kesho kama ni refu.
Moja imepatikana.
Maanake mimi sinyimi mtu maiki na nimekuja mapema, kila mtu nilikuwa nampatia nafasi.
Ya, tuko.
Hakuna mtu nimezuia. Hata wewe nilikuwa nataka ukuje baada ya huyu kutoka, ni wewe nilikuwa nataka.
Sawa, karibu sana.
Maanake SDA nataka kuichambua vizuri.
Tuko.
Kuna old SDA saa hii ambayo imeanzishwa na vijana wengine na kuna SDA ile ya kwanza. Wewe unajua kuna old SDA. Old SDA si iko? Asante.
Haya.
Mimi nataka nikuje zote. Utakuja na hiyo yako kesho. Alafu nijue huyu Helen Gabu, huyu Ellen G White na Mike Miller ambao wameanzisha SDA katika Michigan, America. Akasema yeye ni nabii mwanamke. Hiyo yote niko nayo, taongea kesho. Wanakuita nani?
Elvis.
Eh?
Elvis.
Ke?
Elvis.
Asante. Swali yako ndio itakuwa ya mwisho moja tu.
Nilikuwa naongelea hiyo nini ya ndoa. Sasa mlikuwa mnasema ati watu waka allowed kuoa bibi wawili kwenda juu, na tunaona kwa nini wakati wa kuumba Mungu aliumba Adamu na hivyo hakumuumbia tena mwanamke mwingine.
Asante. Swali yako nzuri sana tena ina make sense vizuri sana. Kwanza ile ni wakati wa kuumba, ndio Mungu akaumba mwanaume na mwanamke mmoja. Hivi Adamu alizaa watoto wangapi?
Adamu wawili.
Wawili. Akazaa Kaini na Abel kulingana na historia yenu ya Biblia. Alafu Kaini akamuua nani?
Abel.
Duniani ikabaki watu wangapi? Hawa watu wengine walitoka wapi?
Watatu.
So, swali yangu ni
Unajua kwa nini nakupeleka huko? Kwa sababu historia ya Kiislamu inasema hivi, kwa sababu ukienda kwa Biblia inasema Kaini akaenda katika nchi ya Nodi, muda ndio imenini, akaoa. Sasa alienda Nodi, alipata wanawake wapi huko wakati watu ni watatu wamebaki duniani? Hiyo kwanza ni historia wrong. Sisi katika Uislamu tunajua hivi, Adam na Hawa alikuwa anazaa mapacha jioni, mapacha asubuhi, wanaoana masista na brother. Ndio watu walipozidi duniani ikawa ni haramu sasa kuoa sista yako, lakini mwanzo walikubaliwa kwa sababu ilikuwa ni watu ili wapatikane duniani.
na
Lakini hii historia mwezi pewa kanisani, watu walitoka wapi duniani?
kulingana sasa na Bible inasema mtu atatoa, yani sasa niseme kijana na msichana ataacha babake, yani wazazi wake, pia huyo ataacha wazazi wake, alafu akuja wakuwe kitu kimoja.
Naam.
Sasa kama huyu wamekuja kitu kimoja wanakuwa one flesh, tena aenda awe mtu mwingine, sasa itakuwa aje? Na Bible inasema they will become one flesh.
Asante. Mimi kuna kitu moja sijaelewa kwako, kwa sababu wale Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashia nini?
Inakuashia nini?
Kama wewe huwezi oa wawili, umeambiwa uoe ngapi? Moja. Sasa shida iko wapi? Qur'ani imesema kama huwezi wawili, oa moja, lakini usizuie ule ako na uwezo wa wawili, usimwekee limitation.
Hapa
Lakini wewe kama una uwezo, manake labda mimi na wewe labda iwe ni tuktuk, tukae na kamoja. Lakini kama kuna vidume wako hapa, unajua, wacha nikuambie kitu moja ambao watu hawatakangi kuongea ukweli.
unaona,
The same unaona wanaume wameumbwa. Kuna mwanaume akikimbia hii kiwanja safari moja amechoka. Nikisema amechoka ni kukimbia kwingine, sio kukimbia hii ya mguu. Sawa, eh? Safari ngapi moja mwanaume amechoka. Hivyo hivyo ndio wanawake. Kuna mwanamke akikimbia safari moja amechoka. Na kuna wanawake anataka akimbie mara, kuna wanaume wanataka akimbie mara 7 hapa. Sawa, eh? Hii kiwanja. Sasa na mwanamke akikimbia mara moja amechoka, ataenda wapi?
so kulingana na nini na Bible sasa mnasema hiyo ni mbaya nini?
Sisi hatujasema ni mbaya.
Hai.
Wewe hujaelewa vizuri.
Hapana, ngoja kwanza sasa, wacha nika
Nimesema hivi, wacha nimalizie. Wewe unataka kuoa wake wangapi?
hiyo
Wewe kaa na moja. Wewe kwa sababu uwezo wako ni moja, kaa na moja.
ngoja kwanza.
Kaa na moja.
Unaona sasa unaongea, unajua sasa Qurani na nini sijui na Bible, si ndio? Hii
Sasa tufanye hivi ndio nimalizie hii swali, sitaki niende sana. Kuna Bible mahali popote inasema uoe mke mmoja wewe Mkristo? Ikisema Mkristo oa mke mmoja, tunamalizia hapo. Iko?
unaona sasa ukisoma Genesis chapter 2 verse 14 inasema utaacha wazazi wako, msichana pia aache wazazi wake, wakuje kitu kimoja. Kumaanisha sasa
Sina shida na hiyo. Goja, kama unataka nitakulete hapa. Mimi nauliza hivi, kuna mahali imesema Wakristo, unajua hii hata sijui kwa nini mna nini.
huyu ana nini fahamu.
Angalia, angalia. Kama nyinyi Wakristo, angalia, Hakuna kitu tunakuja kuwalazimishia. Kama Mkristo unaona uwezi oa wake wawili, wachana sisi Waislamu tutaoa wanawake bana. Sisi hatuna shida.
Raha zetu bana.
Unajua mimi nashindwa, angalia, tusigombanie, angalia, hakuna shida, hakuna shida.
Ngoja jatelo.
Tusigombanie kitu ambayo haina nini. Sisi tunajua Waislamu kwanza rationing ya wanawake ni mingi. So sisi hatuna kifua. Hawa wanawake ambao hamuoi tutawasilimisha, tutawaoa. Sisi hatuna shida.
Tutawaoa sisi. Hatuna shida.
Nyinyi kaeni na kamoja kamoja. Alafu baada ya miaka 20 utaona
Sasa unaona sasa.
Jamani, kesho.
Time imeisha kesho.